Gemu ya Tanzania inazidi kuchangamka, basi ni kujuze tu ya kwamba pia kuna baadhi ya wasanii wamechangamka na hawataki kupoa kabisa, hawataki kupoa kabisa, na wameshatangaza mabara mabara. E bwana, Rayvanny ameachia ngoma utakumbuka, na utakumbuka pia Lavalava kashaachia ngoma mbili mfululizo, lakini pia utakumbuka Harmonize katangaza pia ujio wa ngoma. Wako wasanii kibao utaona wameweza kuachia ngoma hivi karibuni. Sasa taarifa nyingine imetoka kwa Marioo kwamba ngoma ijayo itachafua mitaa, yani mitaa itakwenda kuchafuliwa na ngoma ya kijana Marioo. Sasa kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii Marioo ameachia bwana, moja kati ya caption ama maneno kwenda kwa mashabiki zake kwamba ndugu zangu, naomba niwataarifu kuhusu next release yangu, na hii akaweka emoji ya rocket. Kwa sisi ambao tunajua kazi ya rocket, rocket inapaa juu masafa marefu sana, lakini akaweka pia emoji nyingine ya baruti. Kazi ya baruti utafahamu inalipuliwaga kipindi cha masherehe baruti, lakini pia kwa wale ndugu zangu wa machimbo uwage kazi yake nyingine ni kuweza kulipua miamba, kutengeneza njia ili wale wachimbaji wafikie kwenye mafanikio, aidha kupata almasi, watengeneze pesa, watengeneze maisha na vitu kama hivyo. Sofa kuna namna hapa Marioo alikuwa anamaanisha, lakini Marioo ameendelea kwa kusema kwamba haitahiti bali itachafua mitaa. Niko nimekaa pale, kesho nitawapa tarehe ili muiache wazi kabisa, maana mtu yoyote atakayeweza kukaa mbele ya tarehe hiyo itapita naye. Alafu kacheka mwenyewe Marioo, asanteni. Alo, kamaliza hivyo. Sofa ni kama anatoa tahadhari, anawatishia wasanii wenzake kwamba anakuja na jambo zito. Mtoto mbadi Marioo ameshatangaza. Sofa, unaweza kuniambia kwamba umejipanga vipi juu ya ujio wa tahadhari ya ngoma ya Marioo? Unadhani ubora wake, ukubwa wake itakuwa vipi? Mi naitwa Kaiser Badnamba Mtumbadi, endelea kuenjoy.